Hofu ya wazazi wa wanafunzi 6 waliotoweka. Joy Njoki Kariuki, Joyce Wambui, Irene Wambui, Caroline Wanjiku na Lucy Nyambura hawajulikani walipo. Sawa sawa. Kuna mwanafunzi mwingine mmoja ambaye jina lake halijatolewa rasmi. Wazazi na jamaa za wanafunzi hao wamefika hapa katika kituo cha polisi cha Kikuyu kupiga ripoti kuhusu kutoweka kwa wanao.
Kulikuwa siku ya Jumatatu ambapo niliambiwa, nikapigiwa simu kitu kama saa 10, saa 10:30 mpaka saa 11 hivi. Nikaambiwa mtoto wako hayuko kwa shule, na aliyenipigia akaniuliza kama mtoto amefika nyumbani.
Nikapiga shule, nikaambiwa mtoto wangu ametoroka. The following day nikakuja shule. Kuja shule nikaambiwa watoto waliruka fence saa 11 asubuhi wakaenda na wajulikani mahali mapo. Nikawauliza niende polisi, nikaambiwa goja kwanza kwenda polisi, pigia hawa wazazi. Nikapewa namba za wazazi wawili niwapigie nione kama watoto wamefika kwao. So far so good, sijaona hata moja. Hakuna mtu ameniambia ati mtoto amefika kwao.
Wanafunzi hao walikuwa chini ya usimamizi wa shule hii ya Steph Joy, eneo bunge la Kikuyu, Kiambu. Kinachowashangaza hata wasimamizi wa shule hii ni jinsi ambavyo wasichana hao walitoweka licha ya kuwepo kwa ua wa ukuta unaozingira shule hii.
Mambo nimekuwa nikisikia inaitwa Gaza. Watoto wengi wanatoka shule zingine nyingi, wanakuja kusema wamekuja kutuweka chini. Ati hii shule imekuwa haraka sana, sasa watatuweka chini. Na katika hali ya kuchukua hawa watoto, sisi huwa tunawachukua waje tuwasaidie, lakini utapata watoto wengine wanakuanga indisciplined kiasi kana kwamba, ama kutokuwa na nidhamu kiasi kana kwamba hata we mwenyewe kama mwalimu huwezi kumsaidia. Kusema kweli, hata wazazi wengine wanakuanga wameshindwa na hawa watoto, na katika hali ya kujaribu ndio unapata wanatoroka.
Inashukiwa huenda wanafunzi hao walitoka Jumapili alasiri au usiku, ingawa wazazi waliarifiwa Jumatatu. Huku wazazi na jamaa za wanafunzi hao wakitumai kuwa watoto wao watapatikana wakiwa buheri wa afya, shaka kuu ni kujua iwapo wako salama waliko na kujua nia ya waliowateka nyara au kuwasaidia kutoroka. Wakati huo huo, polisi katika eneo la Kagwe, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, wanaendelea na uchunguzi kubaini aliko mwanafunzi wa kike wa shule ya upili ya wasichana ya Karatina aliyetoweka mapema wiki hii. Mwanafunzi huyo angali anatafutwa huku washukiwa wanne waliokamatwa wakisaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi. Alex Kiarie, QTV.